Buya Kamina Mwandagasya.
Asante sana mwalimu wa neno la Mungu hapa ulipo, haujakosea tu, unaongea na Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mzee wa mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, dawa ya moto ni moto. Mwalimu, unasemaje kiongozi wangu?
Mimi nipo, sijui na wewe.
Wewe uko wapi? Kenya? Kenya au wapi? Kenya si imeuzwa?
Nani kauza Kenya hasa maneno yako wewe?
Kenya si imeuzwa?
Tuachane na Kenya kuuzwa sasa.
Aha, sawa sawa.
Tuachane na Kenya kuuzwa kwa sababu sasa naona hapo ndio hivyo.
Ehe.
Ujana uliniambia kuwa Vladimir Putin pamoja na
Nilikwambia kuwa jana meli ya Vladimir Putin za kivita ziko Libya, zimeshafika Libya. Nilikwambia kwamba nyambizi ya Urusi ipo nchini Uingereza. Nilikwambia kwamba nyambizi ile nyingine kubwa ya Urusi ambayo ipo Cuba inazama na kuibuka, inazama na kuibuka. Wamarekani hawaelewi wafanyeje, au nilikwambia vinginevyo?
Haya, sawa, uliniambia hivyo, lakini jana kuna kitu tena umeniambia.
Aha.
Ukaniambia kuwa Kim Jong Un pamoja na Vladimir Putin wamesaini mkataba wa kuimaliza Marekani pamoja na washirika wao. Sasa hapo ndo nikataka kujua unawezaje kuimaliza Marekani, taifa kubwa Marekani ambayo ni super power, unawezaje kuimaliza?
Taifa kubwa umesema, alafu umesema ni super.
Power.
Kwa maana yake ni kwamba Urusi sio taifa kubwa mwalimu.
Hapo
Nakumbuka katika historia tukiwa tunachambua chambua ya mambo, kuzungumzia historia ya ulimwengu na vitimbwi vyake, tulizungumza siku moja kwamba dunia hii haitachoka na haitaacha kukushangaza. Ulimwengu huu upo kwa ajili ya kushangaza. Hii ndio imekuwa kauli mbiu ambayo tumeitumia mara kwa mara tangu tukiwa kule IBM Channel na hapa tutavyoendelea. Lakini kumbuka pia nimekuwa nikisisitiza kwa muda mrefu ya kwamba siku zote usiingie vitani kichwa kichwa. Vita ni washirika, na kwa kuwa vita ni washirika, basi ukiingia vitani pasipo washirika, Mwakilembe, utapigwa kipigo cha mbwa koko. Mwisho wa siku utakuwa ni kipigo cha mbwa koko, alafu kilio utakuwa pia ni cha mbwa koko vile vile. Mwalimu wa neno la Mungu, utakumbuka pia tumezungumza pia kuhusu nyambizi ama ile jinamizi lile ama mzimu wa baharini huko nchini Cuba. Wanasema bado ipo pale Cuba, inacheza michezo ya kuigiza, yani kama paka, inaibuka inazama, inaibuka inazama. Wamarekani hawajui wafanye nini. Lakini pia utakumbuka nimekwambia kuhusu nyambizi ya Urusi ambayo imeibukia pia Uingereza, ikafika hatua mpaka vijana wa Uingereza wanapiga selfie, hawajawahi kuona mdude mkubwa kama ule hapo Uingereza hapo. Maanake ni kwamba Urusi bado anazidi kucheza michezo ya paka. Anawachezea wa magharibi michezo ya paka. Taarifa nyingine Mwakilembe ambayo nataka nikupe na watu pia wafahamu ambao wamekuwa wakikufuatilia ama wakitufuatilia ya kwamba baadhi ya sasa sijajua ni nyambizi au ni meli vita, maana sasa itakuwa nyambizi ile kama sikosei, imeibukia pale Libya tena. Hiyo ni michezo ya paka ambayo Urusi anajaribu kuicheza, michezo ya nini ya paka, yani staki nataka kuizingua kidogo makucha haya hapa. Na mwalimu wanasema wazi kabisa kwamba vita vya nyuklia vikitokea, watakao kuwa salama ni wale ambao watakao kuwa ndani ya nyambizi. Sasa sijajua mimi na wewe Mwakilembe, itabidi sasa hata sisi tuanze kutengeneza nyambizi yetu, mwalimu neno la Mungu. Sasa umeniuliza swali zuri la msingi na la sekondari, unazungumzia kuhusu mkataba ambao wamesaini wabishi wa dunia. Nazungumzia Kim Jong Un kiduku ambaye aliingia madarakani akiwa mdogo kabisa, akiwa na miaka 27. Kim Jong Un mwenyewe yule kutoka katika viunga vya Pyongyang. Sasa Vladimir Putin unaambiwa amefika pale Korea Kaskazini, na moja jambo kubwa ambalo amelifanya, moja jambo kubwa ambalo halikutegemewa na dunia, na ndio maana Marekani na washirikina wake waisema wazi kabisa kwamba wanafuatilia kwa karibu kile ambacho kinaendelea kati ya Korea Kaskazini na Urusi, na pia kile ambacho kinaendelea kati ya Urusi na China. Na China wamemgonga vikwazo vingine vipya zaidi kwa kitendo chake cha kwamba China amekuwa ni moja ya taifa ambalo linachochea vurugu ndani ya Ukraine. Mwalimu, nikukumbushe kidogo katika historia, usahau ya kwamba mwaka 1950 Kulikuwa na vita vikubwa sana. Moja ya vita ambavyo vilisumbua kwa kipindi cha miaka 3 kwa kipindi hicho, ambao walikuwa hai kipindi hicho walishuhudia vurugu na mbilinge mbilinge na ubishi wa Korea Kaskazini. Wengi tunasikia kwenye vyombo vya habari, wengi hatujai kumshuhudia Korea Kaskazini akiwa vitani. Sasa kipindi hicho alikuwa amevaana na Korea Kusini, Korea Kusini ambayo ilikuwa inaungwa mkono basi na Marekani na Magharibi, na Korea Kaskazini basi ilikuwa inaungwa mkono na Urusi pamoja na China. Kipigo ambacho Marekani alichezea pale hakuwahi kukishuhudia, na mmoja ya kamanda yake maarufu sana MacArthur aliuawa pale pale ndani ya vita kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini kipindi hicho, na Urusi na Marekani alipigwa vibaya mno. Na usisahau pia mwalimu neno la Mungu, kutokana na vita vya Vietnam miaka ya 67 mpaka 85, Vietnam ilikuwa ina utulivu kabisa. Vita vilipigwa kati ya Vietnam Kaskazini na Vietnam Kusini vile vile. Pia vile vile Urusi alikuwa pale kuisapoti Vietnam. Na siku Marekani akacheza kichapo cha mbwa koko mpaka mmoja ya kiongozi wao, mmoja ya kamanda wao John McCain. Unamkumbuka Mwakilembe John McCain, mmoja mwanasiasa nguli aliyemsumbua sana Obama, amesumbua sana kwenye siasa za Marekani. John McCain ambaye aliponea chupu chupu kutoka bonde la kifo hapo nani hapo wapi hapo Vietnam kipindi hicho, mpaka mwisho wa siku akavunjwa mpaka kiuno, akawa anatembelea kiti. Ni vita vya wapi? Vita vya Vietnam. Pia vile vile Marekani alichezea kichapo cha mbwa koko. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, utakumbuka pia vita vya Afghanistan, Marekani kachezea kichapo cha mbwa koko. Popote pale Marekani alipojichanganya na Urusi, Marekani hakuondoka salama popote pale. Kumbuka vita vya Angola tangu kuanzia 75 mpaka mwaka 2002 Marekani alichezea kichapo, mbali na kwamba walimrubuni na kumtumia Jonas Maeleo Savimbi, alikula kichapo. Sasa Mwakilembe, uzoefu unaonyesha wazi kabisa kwamba don't mess up na Urusi, kwa sababu sio mtu wa kawaida, anapotia mguu wake hamna mtu ambaye amewahi kuchomoa. Utakumbuka ile kampeni ya He Must Go, kampeni ya He Must Go, He Must Go Syria, ya kumwondoa madarakani Ali Assad. Kipindi cha Vladimir Putin, Marekani amechezea kichapo. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, si niseme nini mimi sasa hivi. Sasa kuna mdudu ameshatia timu hapo Libya, naomba nisizungumze sana. Mwalimu, Urusi na Korea Kaskazini wamesaini mkataba. Mkataba huu ambao uliwahi kusainiwa miaka 70 nyuma, lakini sasa umesainiwa upya, mkataba mpya. Maana ni kwamba ninachozungumza hapa uelewe kwamba ni mkataba wa aina yake, ni mkataba ambao mwalimu sijajua itakuwaje sasa. Tumefika sehemu ambayo ni patamu, lakini pia ni pachungu wakati mwingine, kwa sababu ukivamia sasa hivi Korea Kaskazini, na kutaarifu tu mwalimu neno la Mungu na wote ambao wana tabia ya michezo michezo ambayo ieleweki, ufahamu ya kwamba ukivamia Korea ya Kaskazini kwa sasa, fahamu kwamba umevamia Urusi. Ndio tafasiri ya huo mkataba na kuweka wazi na wengine wote ambao wanafahamu, ukivamia Korea Kaskazini umevamia Urusi. Na pia vile vile ukijichanganya tu, maskini ya Mungu, ukarogwa, umelala umeamka huko kukurukakara, ukavamia Urusi, ndugu yangu, umevamia Korea Kaskazini. Yaani ukimgusa kiduku umemgusa Putin, ukimgusa Putin umemgusa kiduku. Hatujui ni mkataba wa miaka mingapi, ni 20, ni 30, ni 40, hatujui. Lakini kifupi ni kwamba hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Ni mkataba wa kusaidiana kijeshi, ni mkataba wa kusaidiana kijeshi, kama vile ambavyo eti ukivamia, ukipiga nchi moja NATO umepiga NATO wote. Ndivyo jinsi ilivyo. Basi kama wewe ni mbishi, kaivamie pale Korea Kaskazini. Sasa wote hawa Korea Kaskazini, kulingana na Global Firepower, ni taifa ambalo linashika nafasi ya 36 kwa ubora kijeshi duniani ama ulimwenguni, kati ya mataifa 45. Na taarifa zinasema kwamba Korea Kaskazini ni nchi ambayo kila mwaka basi imekuwa ikitengeneza makombora 6 ya nyuklia kila mwaka, 6 mpaka 7. Taarifa ambazo zipo hewani ni kwamba Korea Kaskazini anamiliki makombora mabomu ya nyuklia 50 mpaka sasa, lakini taarifa ambazo nakupa mimi ni kwamba anamiliki mabomu ya nyuklia 100 mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo ni taifa ambalo limejizatiti na limejikita zaidi katika swala zima la ulinzi na usalama. Sasa ukitaka kufuata nyuki ule asali, basi ingia pale. Kwa hiyo ni mkataba ambao mwalimu, ambao kidogo umeushangaza ulimwengu, na Marekani amechafukwa na roho Na Marekani amechanganyikiwa ya kwamba hakutegemea kama ongeza kusaini mkataba. Kwa maana sasa hivi Mwakilembe, fahamu tu kwamba ndivyo jinsi ilivyo. Maana maadui wakubwa wa Korea Kaskazini yuko Japani pale, yupo Korea Kusini, kipo kisiwa cha Guam ambacho kinamilikiwa na Marekani, ni kambi ya kijeshi. Yako na mataifa mengine madogo madogo ambayo yanaleta chokochoko dhidi ya Korea Kaskazini. Nadhani ni kipindi ambacho niwaambia watu vita ni washirika, hauwezi pigana vita peke yako. Vladimir Putin mwenyewe analifahamu hilo, analijua hilo kiundani zaidi, ndio maana amekwenda kusaini mkataba huo. Mengine Mwakilembe ni kuhusu tu mambo yao ya kifedha, mambo ya kiuchumi, ya kwamba sasa wanaenda kuanzisha mfumo wa kipesa ambao utamwezesha Kim Jong Un na watu wa Korea Kaskazini na watu wa Urusi na watu wa China waweze kufanya biashara pamoja pasipo vikwazo vyovyote. Taratibu wanaikimbia dola, kutegemea pesa za watu wengine, kutegemea watu wengine wakati mwingine ni changamoto. Watu sasa, watu ambao hawaeleweki, watu ambao mara nyingi wanaangalia ya kwao na kusahau mambo ya watu wengine, watu ambao ni matapeli, wanyonyaji wakubwa. Kwa taratibu sana Urusi anajaribu kuifundisha dunia na kuipa akili. Kumbuka pia mkataba wa petrodola, dollarization ambayo Urusi Marekani alisaini na Saudi Arabia umeisha muda wake. Maana ilikuwa ili upate mafuta Saudi Arabia lazima utumie dola. Ili upate mafuta ya Saudi Arabia lazima utumie dola. Lakini taarifa zinasema kwamba Saudi Arabia imegoma kuongeza mkataba na Marekani. Kwa hiyo sasa hivi uwe na franka, uwe na pesa ambazo zinaeleweka, lakini sio kama pesa zenu huku, pesa ambazo zinaeleweka. Usije ukaenda Saudi Arabia na pesa ambazo hazieleweki ukafikiri utapata mafuta, hapana. Uwe na pesa kama ya China labda Urusi rubo, na pesa ambazo zinaeleweka. Lakini mimi nasema wazi kabisa kwa Mwakilembe, Saudi Arabia sio watu wa kuamini sana, sio watu wa kuamini sana. Taarifa ambazo zinaendelea tu kwamba Saudi Arabia amegoma kusaini mkataba wa petrodola na Marekani, sio watu wa kuamini sana. Kwa hiyo mwalimu neno la Mungu, Vladimir Putin sasa ameelekea huko Vietnam ambako hatujui kule atasaini nini. Wote hawa ni mataifa ambayo Vladimir Putin amekuwa akiyasaidia na ameyasaidia kipindi anapitia hali ngumu sana. Ameyasaidia kipindi mataifa haya yanapitia hali ngumu sana. Mwisho wa siku ni kwamba amerudi kule kule, wanasema asili haiwezi kuacha asili yake. Kwa Mwakilembe, mpango huo ambao amefanya Putin na Kim Jong Un, nimesema wazi ni mpango sawa kummaliza Marekani. Huo ni mpango wa kumaliza Marekani katika ukanda huo. Sababu kama wagumu hawa wabishi hawa duniani wameamua kuungana kwa kitu kimoja, na kauli ambayo amezungumza Kim Jong Un na Vladimir Putin, wamesema wazi kabisa kwamba si adui yetu ni mmoja, adui yetu ni mmoja sisi, adui yetu ni Marekani. Kwa hiyo tunapaswa kuwa kitu kimoja dhidi ya Marekani. Wote sisi ni wahanga. Korea Kaskazini ni mhanga wa Marekani, Urusi ni mhanga wa Marekani. Kwa hiyo wameungana dhidi ya adui yao mmoja ambaye anasumbua hii dunia. Mwalimu.